Kwa Simba hawana washambuliaji.
Simba washambuliaji, na bahati nzuri mpango mkakati msimu huu Yanga wakushituka mapema. Kama Yanga Africans ingeshituka mapema madudu ambayo waamuzi wamefanya kwenye mechi za Simba, Simba ilikuwa inashika nafasi ya 5 ya 4 msimu huu ligi kuu soka Tanzania. Nisikilize. Kama Yanga Africans ingeshituka mapema haya mambo yake, fulani jiuzuru, fulani taka ripoti, fulani kimekwenda kimerudi, amini ninachokwambia.
Ndio.
Tukipiga hesabu mechi ambazo Simba imebebwa na waamuzi, kama Yanga ingeshtuka mapema, Simba ingekuwa nafasi ya ngapi? Yaani imepungua sana nafasi ya 6.
No.
Imepungua sana nafasi ya 6. Lakini sio mbaya nafasi ambayo wako nayo. Yaani mpaka leo tunakwenda, yaani kama Yanga ingeshtuka mapema, leo Yanga ingekuwa bingwa kitambo sana. Ingekuwa haina haja kusubiri mechi ya mwisho tarehe 25.
Angeshatangazwa.
Muda mrefu sana. Mrefu sana. Mrefu sana. Kwa sababu imagine leo hii mwamuzi Elisasi, uhuni ambao aliufanya kwenye mechi ya Simba na Singida Black Stars. Tuashumu Singida Black Stars wangepata zile penalti zote tatu. Yanga si bingwa na Yanga ingekuwa bingwa na mchezo mmoja mkononi. Yaani Yanga ingekuwa inaenda kucheza na Simba ina alama 4 mkononi. Maana hata kama Simba ingetokea ingeshinda, Yanga ingekuwa bingwa. Lakini kwa sababu ndo hayo mambo ya TFF na bodi ya ligi na kamati ya waamuzi wamevurunda sana msimu kwenye issue ya waamuzi. Beba sana Simba kwa kiwango kikubwa mno, tena cha level ya alami.
Kwa msimu huu Simba inaonekana mpaka kufika hapa ni kwamba imebebwa na waamuzi.
Kwa asilimia kubwa Simba imebebwa sana na waamuzi msimu huu kuliko Yanga. Simba imebebwa sana na waamuzi msimu huu kuliko Yanga Afrika.
Mpaka kufika hapa.
Yes, kuliko Yanga Afrika. Kuliko Yanga Afrika. Wewe niambie kuna mechi yote ambayo Yanga Africans, si ndio, imecheza na mpinzani zimepatikana penalty clear halali?
Changamoto hiyo.
Atuambie tu leo kweli. Utasema goli la mkono sawa. Ndio maana nikasema kwamba Young Africans msimu huu na Simba, Simba ni timu pekee ambayo imebebwa zaidi kuliko Yanga msimu huu. Maana yake najua utasema mbona Yanga imebeba magoli ya mkono, na kwamba pia sawa, hakuna shida. Ninakubali. Lakini ukienda kwenye level ya ubebwaji, level ya ubebwaji, Simba imebebwa sana kuliko Young Africans msimu huu.
Level hiyo.
Kama waamuzi wangekuwa kofea katika kuweza kutimiza sheria 17 za mpira, Young Africans ilikuwa inakwenda kwenye dabi ishachukua ubingwa.
Tayari mkono.
Yes. Kwa sababu turudi tu hapa nyuma. Mechi ya Simba na Black Stars Singida KMC, ingekuwa Simba imepoteza, maana yake Simba imepoteza alama 3. Ukijumlisha na alama moja ya Yanga ambayo Yanga wanaidai kwa Simba, maana yake alama 4. Maana yake Simba ilikuwa inakwenda kwenye mchezo huu wa kukamilisha taratibu tu. Unanipata ninachosema?
Nakuelewa.
Kwa nini haya yote? Waamuzi, kamati ya waamuzi imefanya madudu sana msimu huu kuibeba Simba. Magoli mengi yamekuwa ni ya kihuni kwa Simba Sports Club. Huo ndio kweli.
Huo ndio kweli.
Lakini ukiangalia mpaka dakika, yes, Young Africans walicheza vizuri kwenye ile mechi 5 huku 5. Kwangu mimi timu zote zili deserve kushinda. Yes.
Lakini Chuma, tukija katika upande huu wa Simba, baada ya mchezo kutamatika, mchezaji wa Ken Gold Chirwa alikuja kutoa kauli yake moja kusemekana kwamba Simba akicheza mchezo yani kama alivyocheza vile ni kwamba kutoboa kwa Yanga itakuwa ni ngumu sana kwa jinsi anavyojua Yanga.
Yeah. Watu wengi wanamhukumu Chirwa Obrey, lakini Obrey Chirwa ni mchezaji ambaye yuko ligi kuu.
Ndio.
Na mimi siwezi nikampinga ambacho amekisema. Kwanza ninaungana naye asilimia buku Obrey Choro Chirwa alichokisema. Ukicheza na Yanga kindezi vile, 7. Nakwambia
Kama alivyosema.
unapocheza na Young Africans, cha kwanza lazima uwaheshimu Yanga.
Ndio.
Ukicheza na Young Africans ukifunguka msiba.
Du.
Kwa sababu ukiangalia kwenye mechi ambazo Simba imefungwa mechi 4 mfululizo, kwa nini ratio, kwa nini idadi ya magoli ilikuwa inapungua? Ni Simba walikuwa wanaingiwa na adabu ya kuiheshimu Yanga Afrika, kwamba tujilindeni, tukifunguka hawa watakwenda kubandika mabango tena kwenye roundabout 5-1.
Du.
Kwa hiyo ikabidi waanze kujilinda zaidi ili kujiwekea usalama.
Sawa.
Na sambamba na kujilinda, Simba hawa wakaanza kuibuka na kusema timu yao, kitendo cha Simba kufungwa idadi ya goli chache, kuna improvement ya timu yao kuimarika. Tazama hayo mambo.
Walisikia kwa akisema baada ya kufunga goli 1-0. Of course tumeona timu yetu imeanza kuimarika, haijaruhusu magoli mengi kama msimu uliopita. Maana yake nini? Young Africans ndicho kipimo sahihi kwa Simba Sports Club. Young Africans ni pima maji. Maji yakienda upande tu 5, yakikaa katikati hapa 1-0 2-1. Yakifanya tu hivi 5.
5.
Kwa hiyo hii mechi lazima Simba waje na discipline kubwa kuiheshimu Young Africans. Wakileta utani hii mechi Simba yatakuja kutokea makubwa.
Hii mechi Juni 25.
Juni 25. Simba inabidi iheshimu Yanga, iangalie ubora wa Yanga upo katika maeneo gani, lakini vinginevyo sitaki kesi. Nakwambia lo kweli.
Sio kwa kulalamika wachumi.
Na sisi Wooden Haven Hotel tunapatikana Kitwiru Iringa mjini pale.
Ndio.
Ile hoteli yetu ni hoteli ya kifahari sana. Tumejipanga.
Umejipanga nini kule?
Timu itakayofanya vizuri zaidi kwenye mechi ya dabi tuna jambo nao.
Jambo lifta.
Tuna jambo nao. Tuna jambo nao sisi Wooden Haven Hotel Iringa. Timu itakayoshonwa tuna jambo la kufanya.
NBC juzi Simba akatoka kucheza mechi yake na Yanga pia akacheza mechi yake, wote wameondoka na matokeo sare sare, huku tano huku tano. Kwanza zile mechi mbili zilivyopigwa kwanza zilikuonyesha kitu gani?
Yeah, mimi kwangu Simba ilistahili kushinda zaidi ya goli 10 dhidi ya Ken Gold.
Simba.
Lakini kutokana na yale yale ninayoyasema kila siku, bado ukiwa na striker msumari wa kenchi ndo shida yake hii hapa.
Ndio.
Subiri aletewe ndo afunge, na akifunga kwa bahati nasibu ndo haya.
Du.
Kwa sababu Simba kama ingekuwa ina washambuliaji ambao ni kila, yani wa kumaliza kazi, Ken Gold ilikuwa na deserve kula hata goli 20, goli 10. Kwa mara ya kwanza ingewekwa rekodi. Timu ya kwanza kufungwa goli nyingi msimu wa 24 25 ilikuwa ni Ken Gold, lakini Simba imeshindwa kufanya hicho kitu.
Du.
Kwa nini? Ni ubora wa safu ya ushambuliaji ya Simba. Kila siku nayasema haya. Kila siku nayasema haya. Lakini wanatoka watu wahuni huko mtaani na kuanza kusema Mukwala anahusika na Berkane, Mukwala anahusika na Kaizer Chiefs. Hivi wewe amefeli Langa Chivaviro pale Kaizer Chiefs akafaulu Mukwala? Sisemi kwamba ni mchezaji mbaya wa kiwango kile, lakini bado ni wa kawaida. Steve Desse bado ni wa kawaida sana.
Wala.
Yaani Kaizer Chiefs amchukue Mukwala maana ni anguko lingine. Kama ameanguka na Langa Chivaviro, huyo Mukwala anakufanya hivi kweli inaingia akilini kabisa Berkane wamchukue Mukwala. Kwa Poba Sena benchi. Na aliyeingia mwingine mastrika watu benchi. Haiwezekani. Ni uenda wazimu. Wale wote wanasema Berkane namtaka Mukwala, Milembe na Wausu. Haiwezekani. Ni mambo ya kihuni. Tuache propaganda za kishenzi.
Uamini kwenye kiwango cha Mukwala?
Hakuna kitu kama hicho. Mukwala ni mchezaji mzuri lakini sio kucheza level ya Berkane.
Oh.
Bado ni mshambuliaji wa kawaida mno sana.